Naitwa Joel Majuka Ipaki, mkazi wa kijiji hiki cha Mabalanga. Kwa sababu hii ni fursa nzuri sana kwa sisi wananchi wa hapa Mabalanga, kwa sababu sisi huduma ya afya tulikuwa tunapata sehemu mbalimbali. Watu walikuwa wanaenda kijiji kingine cha Mafuleta kufuata huduma ya afya, wanaenda sehemu za Mswaki, ni mbali. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunashukuru kupata hii zahanati na tumejitahidi kufanya kazi ya kutengeneza hii zahanati. Tunashukuru serikali kwa kweli, kwa awamu hii tunashukuru serikali kwa kutusaidia sana kwa kupata afya sehemu ya karibu. Tulikuwa tunapata shida sana kwa kweli.
Kwa jina naitwa Hamida Mohamed, ni mkazi wa kijiji cha Mabaranga. Twashukuru leo tunazindua kituo chetu cha afya zahanati ya Mabaranga. Tunashukuru sana serikali, tukichangia na sisi wenyewe pia. Tunashukuru sana kata yetu kwa kifupi, na tunashukuru sababu tulikuwa tunateseka sana kwenda zahanati, lakini ipo mbali kidogo huko. Kwa hiyo sasa hivi tumeletewa hapa karibu, tutashukuru sana. Tunaomba wauguzi watufikie hapa tupate tiba nzuri. Kiufupi tunaishukuru sana serikali yetu.
Kwa jina naitwa Dai Juma au Mateso kwa jina maarufu. Sisi tunashukuru sana kwa wananchi wa Mabalanga kuweza kupata jengo hili la zahanati. Tunashukuru nguvu za wananchi, tulijitolea kwa hali na mali jinsi gani tulivyojitolea na kuweza kupata zahanati. Hususan wakina mama ndio walikuwa wanateseka sana kwenda umbali mrefu kwenda kupata huduma. Hususan wajawazito, watoto, wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana kupata huduma za zahanati. Kwa hiyo leo tunashukuru mwenge wetu kama kuja na kuzindua jengo letu, pia tunashukuru sana. Serikali pia tunashukuru na waweze kutusapoti, waendelee kutusapoti tu wananchi tuweze kujitolea zaidi ili tuendelee kuwa na moyo wa kujitolea na kwenda kujenga majengo mengine ambayo yanaendelea. Na tutajaribu, tumepeleka maombi wilayani kwa kuwa tujaribu kupata huduma na wauguzi ambao wanaweza kutusaidia. Jengo la muuguzi hapa ambalo ndio tunalishughulikia mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba tutafanikisha na tunaweza tukafikia lengo.
Kilindi safi! Ndugu zangu wa Kilindi, tulikuwa tunakagua jengo hili la zahanati. Tumechukua muda kidogo kwa sababu tulikuwa tunajiridhisha kuona ubora wa jengo na fedha ambayo imetumika ili tuhakikishe kwamba fedha ya umma na fedha ya wananchi, nguvu ya wananchi imesimamiwa ipasavyo na imetumika vile inavyotakiwa. Niseme tu kwamba kwa jengo hapa lilipofikia linaridhisha na fedha iliyotumika inaendana na jengo husika. Kwa hiyo tutaweka jiwe la msingi ili tuwapishe mafundi waendelee na ujenzi, lakini nisisitize tu kwamba kwa sababu pesa ipo, basi ujenzi ufanyike kwa wakati ili wanakijiji hapa waanze kupata hiyo huduma mapema. Sio tukiweka jiwe la msingi hapa tena isije kawa tukiweka jiwe la msingi tukigeuka tukaondoka, Mwenge wa Uhuru ukaondoka, basi na ujenzi ukasimama. Ujenzi uendelee na uishe kwa wakati ili wananchi basi waanze kupata huduma hapa. Lakini zaidi sana niwapongeze ndugu wananchi kwa sababu tumeona nguvu kazi yenu mmeitumia ipasavyo kuhakikisha kwamba na ninyi mnapata zahanati hapa, na ndio maana serikali kwa kuliona hilo kwa umuhimu ikatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo hili linasimamiwa na linaendelezwa. Zaidi sana tumezunguka kule nyuma, tumeona kina baba wako wanafyeka. Nimeuliza pale ni nini, wakaniambia ni eneo ambalo wanataka kuanza kujitolea kutengeneza au kujenga nyumba ya daktari au muuguzi ambaye atakuja kufanya. Sasa nimekuja hapa tuweke kwanza jiwe la msingi, baada ya hapo tutakimbia chapchapu kwenda na sisi kushiriki kidogo kusafisha lile eneo la kujengea nyumba ya daktari.